Daudi, natamani nikuulize maswali haya kama sehemu ya kiapo chako cha uaminifu, na naomba utajibu maswali haya kwa uaminifu. Je, unakubali katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kazi ya uinjilisti ambayo unapewa leo? Utakuwa mwaminifu ukimtukuza Mungu na kuwaongoza watu katika njia ya wokovu?
Ndiyo, nakubali.
Utakaa imara na kudumisha utumishi wa Kristo ulio wa kweli kama maandiko matakatifu yanavyosema?
Ndiyo, nakubali.
Utafuata katiba, sheria na taratibu zote za Africa Inland Church Tanzania katika utumishi wako?
Ndiyo, nakubali.
Mungu akusaidie kushika kiapo chako na hata siku ya Kristo Yesu uweze kuvikwa taji ya uzima wa milele. Ndugu wapendwa, tumekutanika mbele za Mungu na mbele zenu ninyi nyote kumwingiza na kumsimika kazini ndugu Agnes Pascali kuwa mwinjilisti halali wa kanisa hili la Africa Inland Church Tanzania. Nakuuliza hivi sasa, je, unakubali katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kazi ya uinjilisti ambayo unapewa leo? Utakuwa mwaminifu ukimtukuza Mungu na kuwaongoza watu katika njia ya wokovu?
Ndiyo, ninakubali.
Utakaa imara na kudumisha utumishi wa Kristo ulio wa kweli kama maandiko matakatifu yanavyosema?
Ndiyo, ninakubali.
Utafuata katiba, sheria na taratibu zote za Africa Inland Church Tanzania katika utumishi wako?
Ndiyo, ninakubali.
Mungu akusaidie kushika kiapo chako na agano hili lako siku ya leo, hata siku ya Kristo atakaporejea akuvike taji ya uzima. Kama katiba ya AICT inavyosema kuhusu kazi ya mwinjilisti, mwinjilisti ni kiongozi wa kanisa lake chini ya mchungaji wake. Atashirikiana na wazee na wahudumu wa wagonjwa na walio na taabu. Atazika wafu, atafundisha katekisimu na kuwatayarisha wanafunzi wa katekisimu kwa ubatizo. Kila mwezi atapeleka ripoti ya kazi zake za kanisa kwa mchungaji alimo katika pastoreti hiyo. Nazingatia na kuyashika maneno haya katika utumishi wenu wote. Na niombe sasa wakati huu muweze kupiga magoti mahali hapa ili tuweze kanisa tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Daudi ambaye siku ya